Shida palipo na mteule lazima watu wa dini wawe na shida. Hallelujah. Praise be to God. Kwa sababu ujumbe wa mteule ni tofauti na wa dini. Sababu ujumbe wa mteule unatokana na mteule mwenyewe. Praise be to God. Ngapi naipata? Sasa ukiwa ujumbe unaosikiza, utofauti yake kubwa ni kwamba je, ujumbe huu watokana na mteule au ni ujumbe watokana na wenye dini?
Yes.
Alright. Na hapa sitashukuru Mungu, tunahubiria wateule tu.
Teule. Amen.
Basi watu wa dini hawawezi kukaa, watatoka sababu mambo ya kidini hayazungumzwi hapa. Alright. Wataona kukerwa sababu wamezoea mambo ya kidini, lakini si shida, walikuwa hivyo tangu mwanzo. Haleluya. Mteule alipokuja kuongea nao walikerwa, mwishowe mpaka wakamhukumu kifo. Alright. Praise be to God. Kwa hivyo sio shida sana, sisi tumejua sababu Mungu ametufunulia. Haleluya. Nasema hivi, ngoja niwasomee msikie kwanza. Je, tunaaminisha nini tunaposema tunamwamini Bwana Yesu Kristo? Hiyo ni muhimu sana, sababu wanamwamini Kristo ni wengi, lakini wanamaanisha nini? Praise be to God. Yes. Si kusema tu namwamini, mimi nimeokoka, nampenda Bwana, namwamini Yesu Kristo. Unaposema unamwamini unamaanisha nini? Na hiyo maana ambayo unamaanisha, hiyo ndio inadhihirisha imani yako. Praise be to God. Hallelujah. Tazameni hizi ndogo ndogo. Lakini nasema mteule aliyekataliwa. Nazungumza habari ya mteule aliyekataliwa. Katika kitabu cha Luka 9:35, 9:35 nasema hivi: sauti ikatoka katika wingu ikasema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikizeni yeye. Yaani Yesu Kristo hapo hapo Mungu akamtambua kama mteule wake. Anasema huyu ni mteule wangu. Si wale walioitwa, wengi wameitwa lakini wachache wameteuliwa. Na huyu ni mmoja wa wale wachache ambao nimeteua mimi. Haleluya. Luka 23:35. Watu wakasimama wakitazama wale wakuu nao waliokuwa wakimfanyia mzaha. Yaani wakati wa kusulubiwa sasa. Alright? Mteule amekataliwa. Mteule aliyekataliwa. Sasa anaenda amehukumiwa, anapelekwa msalabani. Wanasema hivi. Watu wakasimama wakitazama. Alright? Akisulubishwa. Na wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakimdhihaki wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Tayari wanasema huyu siye mteule. Washamkana. Mteule aliyekataliwa. Alright. Mmeipata kabisa. Lakini ujumbe wangu unasema vipi? Naanzia pale sababu ya tofauti ya imani ya mteule ndani ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Ungependa kujua tofauti hiyo? Alright. Utaipata tofauti hiyo ukiangalia yule mteule ambaye alitangazwa kwanza kama mteule. Haleluya. Na sauti yake ndiyo sauti ambayo tumeambiwa tusikilize. Amesema tu mapema, na mimi naanzia pale. Amesema hivi, huyu, sauti ikatoka katika wingu. Alright? Akasema huyu ni mwanangu. Alright? Alright. Wateule wote ni wana wa Mungu. Haleluya. Mungu amedeclare kwamba nyinyi nimewafanya wanangu.
Yes.
Yeah. Kwa hivyo wewe huwezi, ukiwa mteule tayari wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haya mambo yanaambatana.
Yes.
Mteule na ni mwana wa Mungu. Wangapi wanaipata hiyo? Haleluya. Praise to God. Mteule wangu msikizeni yeye. Kwa vile alitambuliwa kama mteule na akapewa sauti na akaitwa neno, alright? Akaambiwa yeye ndiyo neno. Kwa hivyo tumsikilize yeye. Praise to God. Haleluya. Sasa tofauti basi ya mteule ni hiyo. Kwa maana waitwao ni wengi, Wenu. Hiyo ni kawaida kwamba wateule ni wachache, lakini waitwao ni wengi, na waitwao wameitwa katika dini, na wateule wameitwa kumsikiza mteule mwenzao.
Amen.
Haleluya! Wao wanaipata hii amen? Mnaipata kabisa. Utafanya uamuzi wewe, wataka mwito wa kuitwa au wataka umejitambua kwamba wewe ni mteule. Umeitwa, lakini hukuitwa tu hivi hivi, umeitwa uwe mteule, sababu walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Praise to God. Kwa hivyo wale wa kuitwa wengi hawawezi kusikiliza mpaka kuwe na uteule ndani yao.
Amen.
Praise to God. Haleluya. Lakini unajua mteule lazima atadharauliwa. Twende polepole muipate watakapoipata. Tofauti ya mteule ni jinsi anavyopokea huduma ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Jinsi anavyopokea hiyo huduma inamfanya awe tofauti, inamfanya atofautishwe yeye na mwenye dini na mteule.
Amen.
Alright? Hebu sema tofauti ni jinsi ambavyo ninapokea huduma ya Bwana Yesu Kristo,
Tofauti jinsi napokea huduma.
jinsi ambavyo anaamini agano jipya lililokataliwa. Sikilizeni, kuna agano jipya lililokubalika. Alright. Lakini kuna agano jipya lililokataliwa ambalo lilikuja na huyu mteule, na dhihirisho ni kwamba yeye mwenyewe alikataliwa na lile agano alilokuja nalo pia limekataliwa. Praise to God. Sasa mteule akiona mteule mwenzake anajua huyu mteule wa kwanza, alright, miongoni mwa wateule wengi, yeye pia atakataliwa.
Amen.
Alright. Aha. Na atakataliwa kama mwenzake, lakini ndani yake atakuwa amepokea huduma ya mteule mwenzake.
Amina. Yes.
Praise to God.
Yes.
Yaani atakuwa mteule mwenzako ni mteule wa kwanza miongoni mwa wateule wengi ni Yesu Kristo, si ndio? Sababu Mungu mwenyewe alisema huyu ni mwanangu, ni mteule wangu, msikizeni. Kwa hivyo watakaotambua kwamba huyu ni mteule na wakimsikiza yeye wanapata ujumbe wa wateule, na hapo hapo wanabadilishwa, wanakuwa wateule kama mteule wa kwanza. Praise be to God. Hallelujah. Basi hiyo ndio imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye ni mteule, alright? Ana huduma ya wateule, alright? Na huduma hii imekataliwa. Kwa hivyo hata wale wakikataa wakatae, lakini kwa sababu sisi ni wateule tutaikubali.
Amina.
Haleluya. Wangapi wako tayari kukubali huduma ya mteule? Praise be to God. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa katika kitabu cha Luka 9:22, niliwaambia mnunue vitabu na makaratasi, mwe mkiandika au msikize kanda. Alright? Akisema imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi. Yaani huyu mteule ilimbidi apate mateso mengi. Alright? Na mateso hayo atakayopata, kwanza atakataliwa. Si ndio? Na kukataliwa, atakataliwa na nani? Na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Alright. Sasa imeandikwa mteule huyu atafanywa hivyo. Na wewe mteule wewe, kuna jambo ambalo mteule wa kwanza amekufanyia. Alright? Imesemekana wewe pia mpaka upitie mateso yake. Si ndio? Lazima upitie. Lakini mateso hayo utayatambua hivi. Mateso yale ambayo alipitia ni kwamba kwanza, praise to God. Acha nianze pale nimalizie hapo hapo. Tazama, amekataliwa. Utakataliwa. Ni mateso hayo. Alright? Ukiambia watu habari za wateule wanazikataa. Na ukiendelea wanakukataa wewe. Wanasema wewe kwanza, wewe hata hujaamini. Wewe kwanza hujui, wewe hata si wa wewe bado mchanga, si wa hii habari, wewe hujui mambo haya. Najua ni ujumbe wa Bwana, haleluya. Na hujui wimbo? Nena mwenyewe, haleluya.
Ujumbe wa Bwana. Haleluya. Uniambia look unto Jesus, mtazame yeye. Hakuna ujumbe mwingine naojua mimi isipokuwa huu. Haleluya. Ukiniletea mwingine ni wako, sababu hata Mafarisayo walikuwa na ujumbe wao. Haleluya. Hata Masadukayo walikuwa na ujumbe wao. Lakini waaminio wa kweli lazima wabadilike sasa, waanze kutambua ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Ishi maisha yake ya daima. Wa maisha daima. Twende pamoja. Ni ujumbe wa haleluya wa maisha ya daima. Alafu nani amesema hiyo maneno? Amen. Haleluya. Vipi utaishi ukimtazama? Alafu jameni, tazama, ishi sasa, umtazame Yesu. Haleluya. Utaishi ukitazama. Kwa hivyo haijali ni Farisayo, ni nani, ni nani, atabaki katika dini mpaka siku ambayo atatoka pale kwenye hapo aanze kumsikiliza mteule. Hallelujah. Praise be to God. Watasikilizana, watakuwa na ministers conference, watakuwa na mikutano ya kimataifa, wakidanganyana ni ujumbe wa fulani. Wacha niseme wazi, wakisema ni ujumbe wa Brother Branham, hakuna ujumbe wa Brother Branham, ujumbe ni wa Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Yeye amekuwa tu ni chombo kile ambacho kinazungumza habari za ujumbe huu wa Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hivyo watu waamke kabisa, waanze kuzungukana wakiambiana ujumbe wa nani? Sisi ni waaminiwa wa ujumbe fulani. Hakuna ujumbe mwingine wa kuaminika isipokuwa ujumbe mmoja. Tumeambiwa huyu ni mwanangu mteule, msikilizeni yeye. Praise be to God. Hallelujah. Lazima niseme, maanake mimi ni mmoja wa wale ambao nimetoka huko na nimepigwa vita huko, na vita hivi wengine vyaendelea mpaka leo. Si kuna mahali siwezi kuruhusiwa kuhubiri sababu wamesema mimi siujui ujumbe, na ujumbe wanaosema mimi siujui ni kweli, huo siujui. Haleluya. Lakini katika huo ujumbe wao wakiniambia ni ujumbe wa Bwana, hapo tuko sambamba na pengine hata hawanifiki. Haleluya. Praise be to God. Acha tu niseme tu kweli. Haleluya. Sababu hizi kanda zinatembea na zikitembea watu wasikie, waache kunitukana, lakini hakuna shida. Alidharauliwa. Haleluya. Alikataliwa. Kwa hivyo ujumbe wake pia utadharauliwa, utakataliwa, na walioubeba pia watadharauliwa, watakataliwa, lakini tutawacha. Tutawacha. Hakuacha mpaka msalabani. Haleluya. Na alipotoka msalabani akaenda kaburini, hakuacha, alienda kuzimu. Haleluya. Hakuacha. Na kutoka kuzimu akirudi akaendeleza. Haleluya. Nasi hatuwezi kuacha, na ametuteua ni yule ameteua. Praise be to God. Wangapi wanaipata? Wewe si unafaa kuwa na raha kabisa ukijijua kwamba wewe ni nani. Tazameni. Sasa sisi tunaposema hivyo kwamba ni wahuduma wa huduma ya Bwana Yesu Kristo, lazima tujiulize, je, tuna imani gani? Praise to God. Tunamaanisha tunaamini huduma iliyotukataliwa. Alright? Tunaamini, tunamaanisha kwamba hii huduma ambayo sisi tunaiamini hii ni ile iliyokataliwa, lakini ndio ya kweli, ndio ya kweli. Alikuja kwake, John 1:11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Lakini je, waliompokea? Wote waliompokea walipewa uwezo kuwa. Haleluya. Na kuwa mwana ni kuteuliwa.
Mambo fulani, si kuamini tu na kulitumia kwa raha zako, ni kuliamini na kumaanisha. Hallelujah. Oh, praise be to God. You know, sometimes I feel so good when I speak about our Lord Jesus Christ. I feel so good because I know He loves me. Anipenda ni kweli, nguane nai sisi wake watoto kutulinda sisi. Nasikia daktari amesema kulindwa haikuwa zito kwake. Haleluya. Alilindwa na akalindika. Praise be to God. Hebrews. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Haleluya. Kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Huyu mteule, haleluya, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, amepata huduma iliyo bora zaidi, ambayo ni ujumbe. Nini? Ujumbe wa agano jipya. Wewe changanya, ukachukua divai ya kale ukaweka kwenye ngozi mpya, itapasuka. Na wale wamejaribu hivyo, imepasuka, wamekuwa majina tu sasa, waaminio wa ujumbe jina tu. Haleluya! Kwa sababu wamejaribu kuchanganya, haichanganywi. Hii imeambiwa ni ujumbe. Ujumbe huu wa mteule ni ujumbe wa agano jipya.
Amen. Yes.
Na kile kimekataliwa ni agano jipya. Wacha niwaambie hivi, katika agano la kale mfalme wao na ufalme wanaotafuta ni wa Kidaudi. Yes, ndio agano la kale, ufalme wa Kidaudi. Hata yeye alipokuja walimfananisha na ufalme wa Kidaudi, wakaanza kufanyia genealogy, haikulingana, wakaitafuta wakaichanganyisha. Sababu sasa kwa Kiyahudi mtoto atoe kwa mama yake, atoa kwa baba, si ndio? Na Yusufu si baba yake. Haleluya. Wanajaribu kuilazimisha Yusufu ndiye baba ndio ipate ukoo wa Daudi. Hapana, hapana. Alisema wale wanasema Daudi, kabla Daudi I was, I am. Sasa how can you say ni uzao wa Daudi? Lakini hiyo ni agano lao la kale, lazima waendelee nalo. Praise to God. Ndio maana walikataa agano jipya. Aliposema mimi sitokani na ukoo wa Daudi. Mimi natoka
Huko juu.
huko nilikotoka ni kwa baba, na baba yangu ni Mungu, na kwa hivyo natoka mbinguni na nitarudi mbinguni. Oh, wakamdhihaki, balaa ikaanza. Haleluya! Sababu wanataka kumjaji na agano la kale. Na wewe ukitaka kunijaji na agano la kale, Mungu akubariki, endelea. Mimi ni mteule. Haleluya. Na mteule ameambiwa vipi? Hebrew 8:6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora. Sasa kama mteule alipata huduma iliyo bora, mimi nitakuwa na huduma gani? Haleluya. Ambayo ikiwa ni bora kwa kadiri, ubora wake ni kadiri, kuna kipimo. Kadiri ni kipimo. Kipimo chake ni ujumbe wa agano lililo bora. Na agano lililo bora tunajua limeanza na Yesu Kristo, si ndio? Kwa hivyo ni agano jipya. Agano la kale lilikuweko. Tumesoma Biblia nini? Si ndio? Alileta agano jipya. Bwana asifiwe sana. Mungu. Sijui kama mnanipata. Msiponipata mtanihukumu. Haleluya. Lakini mimi sihukumiwi. Kwangu hakuna hukumu. There is therefore no condemnation to them that love the Lord and are called according to his purpose. I am called according to his purpose. Brother, you can't judge me. You judge me, you are judging yourself. Hallelujah. Because me, I'm already judged. Hey, praise be to God. Hey, now watch this. Tunaamini huduma ya Bwana Yesu. All right. Na kwamba huduma hiyo inatosha kutuokoa na kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Huduma ya Yesu Kristo ukiamini yote, bila alivyosema, hear ye him.
Utaingia kwenye ufalme wa Mungu. There is no question. Hautazunguka Kadesh Barnea. Hakuna. Hakuna. Hautakwama kwa ile mto wa Jordani. Hautakwama. Hautakuwa unapita. Unapita. Sababu ni huduma ya kupita kwenye ukuta. Haleluya.
Yes.
Ukuta haupasuki.
Hakuna pita ndani.
Unajua kuna huduma ya maji yapasuke ndio upite. Kuna huduma ya kwamba ukuta haupasuki, unabaki pale pale, lakini wewe unapita.
Umepita.
Oh, hapa wanaelewa hiyo. Ulimwengu utabaki vile vile, lakini wewe utapita.
Unapita. Yes.
Haleluya.
Amina.
Ulimwengu haubadiliki, unazidi kuharibika tu, lakini wewe unapita.
Yes.
Kwa sababu sio huduma ya kupasua tena, ni huduma ya kupita pasipopitika.
Yes. Amen.
How many believe this like me?
Amina.
Hallelujah. Praise be to God. Don't bring me huduma ya kupasua maji. Ya mpaka niulize una nini mkononi. Unajua ilikuwa ni huduma ambayo ni imani duni. Alright? Umeona vile Mungu amefanya na bado walalamika. Sasa daktari ameona vile Mungu amemfanyia. How does she have any right to complain anymore? Niulize. Sasa kama ni huduma ya kupasua bahari, alright? Sasa hiyo atalalamika akifika Jordani. Akiona Jeriko ukuta atalalamika. Aseme heri ningebaki pale pale. Lakini huduma hii si huduma ya kuna ukuta, kuna bahari, kuna mto, kuna nini. Sasa utapitaje? Usiniulize.
Yes. Najua.
Ninamjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana.
Oh, yes.
Wakolosai, Colossians 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Si atatuokoa, alituokoa.
Hey.
Kuna mambo alifanya tukaokolewa. Iliyobakia sasa ni wale ambao tofauti ya wateule na wale wengine au wanafikiri wataokolewa. Mteule anajua nimeokolewa.
Nimeokolewa.
Nimekombolewa na Yesu aliyenihurumia. Hapo hapo ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, akombolewa, anakombolewa na damu ya Yesu. Kombo, akombo, na
Hey.
Na hii damu haimwagiki sasa. Kwa hivyo wewe kale kabla ya msingi ulimwengu kuwekwa, takuwa tayari alikuwa ashasulubiwa kwa ajili yako. Kwa ajili ya hawa ambao hawaamini.
Hey. Yes.
Nanipata?
Amina.
Sister hapo pale. Ulipona kansa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Haleluya. Lakini kwa ajili ya wale ambao waamini ilikubidi sasa ije ionekane ikipona sasa. Lakini ndio sababu hatuwezi kuringa nayo, sababu ilikuwa hata kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa alikuwa ameshaiponya. Lakini kwa sababu wasioamini ili waone waamini.
Yes. Hey.
Praise be to God.
Amina.
Unanipata? Haleluya. Alafu unaenda kuringa nayo. Kitu kilifanyika kale kabla ya msingi, wewe umeletewa tu ndio uamini.
Hey.
Kwani Mungu, mimi naomba Mungu awarehemu wale ambao hawajapata ufunuo kabisa. Mungu tu awarehemu. We are only participating in this. Akaulizwa, na huyu amekuwa kipofu kwa sababu ni nani aliyetenda dhambi? Anasema hakuna dhambi iliyotendeka hapa, ni tu Msingi wa ulimwengu kuwepo kwamba ataona.
Yes.
Haya. Haya. Wangapi wanafahamu hii maneno?
Amina.
Nataka muwe wangu, yaani muingie katika huduma ya Yesu Kristo kikamilifu, muwe waaminiwa kweli.
Amen.
Praise be to God. Tazameni Mungu wangu. Oh. Sasa huduma ya kudhihirisha Roho wa Mungu, hii huduma ya huyu mteule ilikuja kudhihirisha Roho wa Mungu miongoni mwa watu.
Amina.
Yule Mungu asiyeonekana aonekane. Na mteule wa leo anakuja kudhihirisha Roho wa Mungu ili yule Mungu asiyeonekana aonekane.
Amen.
Hallelujah.
Hey.
Praise to God.
Yes.
Ndio sisi wateule na tuona hapa.
Amina.
Ndio naona mimi, ngoja niwaambie, sitaki kusema kwa sababu nikisema mtasema naringa, lakini hata nikiringa ni sawa. Sababu kuna nini? Hallelujah. Unajua, mimi najua, nilipojua mimi ni mteule na nina hii imani ya kwamba nadhihirisha Roho wa Mungu. Ndio maana naweza kuambia jambo ambalo linaonekana kama haliwezekani. Nikasema kwa sababu sio mimi kazi yangu ni kudhihirisha nguvu za Roho wa Mungu, zitadhihirika.
Amen.
Praise to God. Wangapi kuna hiyo imani?
Amen.
Praise to God. Na mnaogopa nini sasa? What do you fear? Why do you fear? Jesus Christ said, when I come, shall I find faith? Je, nikija nitakuta imani? Hallelujah. Ndio, utaikuta Bwana, tuko.
Niko.
Tuko wachache lakini tuko ambao tunadhihirisha vile ambavyo wewe ulidhihirisha.
Tuko nakuta iko. Yes.
Imani ya kudhihirisha Roho wa Mungu yupo.
Yes.
Hallelujah. Praise to God.
Amina.
Wangapi wanajua hivyo sasa?
Hey.
Ukitembea, unajua mimi ni mteule. Hallelujah. Uambiwi, wajua. Wajisikia.
Amina.
Hallelujah. Sina haja ya kuambia mimi ni mwanaume. Ati mpaka nimuulize mimi ni mwanaume kwani? Mimi ni mwanaume kweli? Sasa nitaulizaje kama mimi ni mwanaume kweli? Mimi najijua, najihisi, najitambua. Praise to God. Hallelujah. Oh, mimi ni mwanamke. Wewe hujui ni mwanamke? Mpaka mimi nikwambie ni mwanamke? Wacha. Basi wewe si chochote. Labda ni transgender, ile inaitwa transgender. Labda wewe ni nduma kuwili. Ndio maana hujui. Kama wewe ni unajijua, sikilizeni. Sema, nani anajua kwamba ni mteule hapa? Sema mimi ni mteule. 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 Nina furaha kusema mimi mteule. Ala, mbona hamsemi? Mteule. Mteule. Ninafurahi kusema mimi mteule. Ni kitu gani kinanifanya nisikie mimi ni mteule? Kwa sababu nimesikiza sauti ya mteule.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mimi sijasikiza sauti ya pastor au ya kanisa au ya group ya watu au ministers sijui wamecongregate mahali. They don't even know left from right. They have no idea about the message and the messenger. Hallelujah. Praise be to God. They have no idea the message and the messenger. Wameshika messenger badala ya kushika message. Hiyo mimi usiniingize huko, nitoe.
Mm. Hey.
I am not standing on the signboard.
Mm-mm.
I am not going to stand on the signboard. Brothers and sisters, mimi sitasimama kwa signboard.
Kazi. Sasa ina bwana inanielekeza wapi?
Hapana. Basi enda pale nje ukasimame pale kwa ile alama imesema huu ni ushirika wa huduma ya Yesu Kristo, usimame pale. Mbona umekuja hapa ndani? Praise to God. Yes. Ningekungoja, ningekuona pale umekaa hapo. Unasema niko hapa. Hapa ni huduma ya
Ndio nimesimama.
hapo nimesimama kwa huduma. Hapo ndio huduma iko hapa. Praise to God. I am not going. Mimi nimekataa kusimama kwa signpost. Wacha wenzangu wasimame kwa signpost, watakutwa huko sababu signpost siku itakapotoka you will not know the way.
Eh.
Hallelujah. If you stand on the signpost, usinzie.
When it
All right?
watu watakonda.
Ukiamuka signpost imeondolewa, utajua kwenda waenda wapi. But me, I know the way because I am with the way and in the way.
Yes.
Hallelujah. And the way and in the way is our Lord Jesus Christ.
Yes.
Praise be to What I believe. All right? And sikuambii sababu mimi naamini peke yangu, ni sababu ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Wa maisha ya daima. Amesema mwenyewe, haleluya. Utaishi ukimtazama. Tazama, ishi sasa, tumtazame Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama. 1 Corinthians 2:12 inasema hivi, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. So usinihubirie mambo ya dunia. Hiyo ni yenu. Hubirianeni. Sababu mnataka kuonekana wema dunia? Hapana. Mimi roho mimi bali nilipokea roho atokaye kwa Mungu. Na huyu roho siwezi kumjua isipokuwa niangalie yule ambaye aliambiwa ako na hiyo roho kikamilifu.
Yes, amen.
Hallelujah.
Hey, hallelujah.
Praise be to God. Yaani ukamilifu wa roho wote ulikuwa ndani yake.
Amen.
Sasa nitaangalia wapi? Nitaangalia Musa
Ah, ah. Wala Haruni.
au Haruni ambaye na dada yake wametengeneza tamburini za ati kuhani mkuu ni Haruni. No! Ukuhani wa Kiharuni ulikwisha na umekufulia mbali. Haleluya. Ukuhani mpya ni ukuhani ambao kuhani mkuu ana ila nguvu za Kimezedeki, yaani Yesu Kristo.
Eh.
Huyo ndiye kuhani wetu mkuu. Haleluya. That is our high priest.
High priest.
Praise be to God. We don't have any other high priest, Aaron, whoever. No. Tizama kapristi kengine kanaambiwa bibi yako atatunga mimba. Anasema bibi, naambiwa utaongea mpaka atakapozaliwa. Sasa huyo ni kuhani, mimi nimfuate? Tunamjua ni kuhani gani huyo?
Unajua.
Alikuwa ndiye kuhani wa kuingia Holy of Holies wakati huo.
Holy of wakati huo.
Uko Holy of Holies. Amin. Yuko Holy of Holies na Holy of the Holiest anamwambia kwamba mkeo atapata mimba.
Nani? Shakuwa.
Akasema sasa hiyo ni kweli. Akaambiwa basi kwa sababu wewe hata kusema usemi tena, because ukisema utadanganya watu. Wewe mwenyewe umejidanganya. Kwa hivyo akitoka hapo
Kwisha.
anauliza umeona nini huko? Umeona nini huko? Basi tuelezee, wewe umeenda Holy of Holies. Umekuwa bubu. Kwa kuna mmoja ambaye hata dakika ya mwisho, haleluya, alikuwa anaongea tu.
Yes. Yes.
Anamwambia wewe leo hii utakuwa na mimi paradiso. Promising somebody good things.
Yes.
Hallelujah.
Haya.
And niko cross. We are going to die. And anakuambia don't worry.
Together.
Wewe will be together in paradise today. Sasa ni kuhani gani nataka ni awe kuhani wangu?
Aye. Yes.
Niambie. Kuhani ambaye amevuka bahari ya Sham, ya bahari ya Red Sea, ndio bahari ya Sea.
Ya shamba.
Yeah, Red Sea. Akaona bahari ikikunjwa hivi na ikakunjwa hivi. Alright? Amevuka, amefika ng'ambo. Alright? Wamekaa mahali kambini. Wale maadui wamemalizwa wote. Hakuona hiyo?
Umeona?
Walikuwa na sanamu gani ya kufanya hayo mambo?
Eh?
Walikuwa na sanamu gani iliyowapitisha pale? Walikuwa na calf gani?
Hakuna.
Hakuna. Lakini anasema jamani, leteni dhahabu zenu,
Tena tengeze kitu ya kuona.
vipuli, akatengeza ng'ombe ya kuabudiwa. Na huyo mnasema
Haya.
ilionyeshwa mfano, nikaambiwa hawa makuhani wa aina hii usiwafuate. Kuna mahali wanafika wanakwama.
Kwama.
Lakini kuna mmoja ambaye hakwami, jina lake ni Yesu Kristo Bwana wangu. Haleluya. Hakukwama hata popote. Mimi naona raha sana nikisoma ati kwamba yuaenda anaahidi mtu. Alright? Alright? Na ameenda. Watu wanajua ameweka kaburini, yuko kuzimu. Haya.
Watatu wamefufuka.
Huyo.
Haya. Wote wamekaa, hawamtarajii ataingia. Milango imefungwa, anapitia kwa ukuta.
Fu.
Huyu ndiye kuhani wangu.
Huyo.
Sababu hizo nguvu naziona alizonazo, hakuna mwingine amewahi kuwa nazo.
Yes.
Hata yule alikuwa na nguvu za kuita moto alikosea.
Kosea. Kosea.
Si ni Elijah?
Elijah.
Moto ukashuka ramba hiyo moto. Na asipojua kwamba wajua huyu hakuwa na uzima, alikuwa na kifo ndani yake. Akawakusanya wale wote akasema waua.
Wauawe wote.
Ingekuwa ni Yesu Kristo angesema pokeeni uzima. Hallelujah. Yes. Sababu aliambiwa pia yeye na wanafunzi wake, fanya kama Elijah, ita moto.
Imalize.
Wamalize hawa. Wanacheza na wewe. Wewe uchezewi na mtu. Kama Elijah aliita moto, hata wewe ita moto. Praise be to God. But when I talk about Jesus, I feel so nice. Because I've come to realize, nimekuja kutambua kwamba there is none like him.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, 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 hakuna. Sauti popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu, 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 nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina gani? Kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa huduma hii ya Yesu Kristo imefunua mateso kwetu. Alright? Hatubebani na misalaba. Njia sijui njia ya hatua ngapi sijui. Hiyo sio mateso. Si magonjwa au sio mateso, sababu wanaoteseka, wanaopata magonjwa ni waaminio na wasioaminio. Kwa hivyo sio mateso ya mwaminio, hapana.
Yes.
Mateso ya mwaminio ni kukataliwa.
Yes, ndio.
Dini zinakukataa. Alright? Wa manabii wa uongo na walimu wa uongo wanawakataa. Hayo ndio mateso yaliyompata, na hiyo sisi tukipata hayo kwetu ni nafuu, tuweza beba. Nani hawezi beba hiyo?
Yes. Ah, hiyo tabeba.
Nira yangu ni nyepesi. Haleluya.
Ah.
Nira yake ni nyepesi sana. Kukataliwa tu. Ah, kataeni, mimi naenda. Nira hiyo tabeba. Haleluya. Kudhihakiwa. Kudhihakiwa, hiyo nira ni nyepesi.
Pesi.
Haleluya. Praise be to God. Hey, kuuawa kiroho, yani kunivunja moyo.
Moyo.
Wewe nivunje upendavyo. Hiyo ni nira nyepesi nitabeba.
Beba hiyo.
Ukiniona kesho nina bado hiyo nira yako haiwezi kunizuia.
Zi.
Ni nyepesi sana. Wajua ukibeba mzigo mzito waweza kushinda kutembea. Lakini kama ni mwepesi, eh? Jamani, kama umebeba mobile ni nyepesi, utakosa sasa kutembea. Mtu akuone ati oh, Mungu nimechoka jamani.
Anatembea.
Hata sijui nipumzike wapi. Nini? Ni hii mobile.
Wazimu wewe. Utapelekwa mahali ukapimwe akili. Haleluya. Huwezi choka na nira nyepesi. Ashaifanya iwe nyepesi kuambia hata mimi pia hiyo nira nilibeba.
Nilibeba.
Nikataliwa, nikadhihakiwa, all right, nikauawa.
Akiwa
Yes.
Yes.
Hata nikauawa. Lakini sisi tunauawa kiroho, tunavunjwa moyo.
Roho.
Kuambua nyinyi kwendeni. Who are you? Who are we? We are the children of God. Come and see the power. Come and see the power of God in action. Hallelujah.
Yes. Amen.
Yeah. Unajua people expect me sababu nahubiri, ati mimi si mwanadamu. Wewe, mimi mwanadamu tena mkali kweli. Na haiwezi ruhusu kukosa kuhubiri. Ati unikanyage kidole sababu mimi mwanadamu, nitakutia mbao. Kabisa, tena mbao nzuri sana. Ya moto, ya baridi, si ile baridi, ya moto. Sababu mambo ya kimwili ni mwili. Umedharau kimwili na kulia kimwili. Lakini ukidharau kiroho, najua ni shauri yako. Sababu unidharau mimi, wadharau roho ambaye yuko ndani yangu, na ni Yesu Kristo.
Basi ndio.
Hallelujah. Praise be to God. Watu wanasema oh, yule sasa yule pastor bwana ni mkali. Sasa wataka niwe nini? Walipofanya mambo ya kimwili, hekaluni walionyeshwa vipi? Chapwa viboko. Yes. Hallelujah. Wanabadilisha mambo yenu yabadilike, mambo yako. Unajua hii ni nyumba ya baba ile. Anasema kwetu hapa ubadilishe, ufanye duka na kuchapa.
Ah, biashara hapo.
Na kuchapa. Na usikubali mtu aharibu biashara zako. Brother, hata kwa sababu wewe muokovu basi mtu aharibu biashara yako. Chapa.
Chapa. Eh, ala.
Ni mambo mengine hayo. Lakini akija kiroho wewe mwambie, in the name of our Lord Jesus Christ, there is a power that will deal with you in the spirit.
Yes, in the spirit.
Praise be to God.
Mm.
Hallelujah.
Yeah.
Na hayo mambo mengine ukiona amekuzidi, geuka. Unajua mimi usemaje? Ushaona katoka jeuri kale ambao ni kajeuri kwa sababu baba yake ana nguvu.
Eh.
Huwa kanatembea mbele lakini akiona mambo yamezidi.
Ah. Najua mahali pa kwenda. Najua mahali pa kujikinga.
Yo brother, nikuonyeshe vile mtu ufanya nini wafundishe. Simama hapo nyuma yangu. Wewe nitakuonyesha cha mtema kuni, hebu njoo nipige sasa. Nitakuonyesha cha mtema kuni. Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Jaribu sasa. Wewe nikiona unanizidi namleta. Kwani si ni kazi yake ni kunilinda? Aniongoza popote
Nishikwe na
mkono wake. Basi ngoja tuendelee. Huduma ya ufunuo wa utakatifu. Yaani hii huduma ya Yesu Kristo ni huduma ya ufunuo wa utakatifu.
Yes.
Sababu tumedanganywa miaka mingi na Mafarisayo na Masadukayo. Utakatifu ni nini? Ni nini? Lakini huduma hii imetufunulia 1 Peter 4:13. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, kudharauliwa, kuuawa, kudhihakiwa, kukataliwa, hiyo yote mateso hayo, furahini, be happy, furahi, usikae na huzuni, furahi, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Hapo ndio utukufu wake unapatikana.
Amen.
Haleluya.
Unapatikana.
Utukufu wa Yesu Kristo ulipatikana kwa kudharauliwa,
Eh.
kwa kutukanwa, okay, kwa kuuawa. Maana alifufuka, sasa utukufu ukaonekana. Ndio sasa. Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo unapodharauliwa, lakini kuna kitu nakuambia hivi, wakikudharau na yale mambo ambayo Mungu anafanya kupitia kwako hawawezi, wanadharau nani?
Mwenye anafanya.
Wajinga. Wajinga. Sasa wewe angalia brother, tuwe na wewe pale. Tufike. Tuitishwe fare. Alright?
Yes.
Huna. Ni kulipia nilipe yangu. Alright?
Yes.
Alafu anza kudharau kule mbele. Sasa wanadharau vipi na wewe ulikuwa fare huna?
Ilikuwa hauna.
Tulipoitishwa fare ilikuwa hauna.
Usafiri, eh? Sababu bila fare huwezi safiri. Sasa kama hizo nguvu za usafiri na kuonyesha ninazo zangu na zako, uandharau nini wewe?
Zako. Ah,
Wewe mwenyewe huwezi hata kutoa nguvu za usafiri wa huu. Yaani Mungu, hizo nguvu za Kristo zinazofanya kazi, mimi nazidhihirisha, wewe huwezi.
yes. Yes.
Uandharau nini?
Ya nini? Achana na mimi.
Chana na mimi niendelee kudhihirisha. Alidharauliwa hivyo hivyo na hakujali.
Hakujali, aliendelea.
Praise be to God.
Ah.
Hallelujah. Wangapi wanajua sasa wasiogope?
Yes.
Fear not.
Yeah.
You know, it's your Father's pleasure to give you the kingdom.
The kingdom.
Hallelujah. Let me tell you, if you are in Christ Jesus, all right?
Yes.
Na wewe umekubali kwamba wewe ni mteule kwa sababu ya kusikiza maneno ya mteule, hakuna jambo lisilowezekana.
Amina. Yes.
Kwa sababu hakuna ambalo kwa mteule haiwezekani.
Haiwezekani.
Sababu yule mteule wa kwanza miongoni mwa wateule wengi anakuangalia wewe udhihirishe uteule.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amina.
Ndio niliwaambia mimi naogopa sana wakati mtu mzima amesimama kanisani anatoa ushuhuda, wewe ni mtumishi eh? Unajua watumishi wana shida, maana yake wana shida, si ni watumishi na hawana uwezo, yeah? Hawajapewa uwezo wa kuwa wana. Unasikia? Mtumishi ni mtu ambaye hajapewa uwezo wa kuwa mwana, yes. Lakini mwenye nyumba akisema wewe sasa, wewe kuanzia leo ni mwanangu, utumishi unabadilika unakuwa mwana wa Mungu. Sasa watumishi wana shida, wanataka kuombea watu headaches. Alafu Sunday mtu anasema oh, nilikuwa naumwa na kichwa kanisani, nikaja hapo mbele nikaomba kichwa ikapona. Sasa wewe mtumishi, wewe ni kazi yako hiyo, maana yake ni vitu vidogo vidogo. Na hao unawaombea pia ni watumishi wenzako. Kwa hivyo ombea nini kuumwa na kichwa? Lakini hapa sisi ni wateule. Kama kuna jambo zito kwa mteule, tuna deal nalo, kwa sababu tunamwambia mteule wa kwanza miongoni mwa wateule kwamba hapa paka padhihirike sisi ni wateule.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God.
Amina.
Ndio maana we deal with those big things. Ukiniambia una headache nitakwambia kunywa maji au ni dengue fever.
Yeah.
Enda ukanywe majani ya nini? Ya mpapai.
Nayo hiyo isikutatize.
Yes. Yeah. Lakini unajua mimi siwezi, mtoto wangu hawezi tembea. Amekaa, amekuwa, amefika umri wa kutembea hawezi. Unajua hii ni kubwa hii. Hii ni kubwa. Hii nakumbuka Petero akitembea pale, akiona watu wenye wanaumwa na vichwa ni wengi, lakini akatafuta yule ambaye ameshindwa kutembea, adhihirishe nguvu za Mungu kwamba zina kazi kubwa sana. Haleluya. Sasa amka utembee.
Tembea.
Amka utembee. Haleluya. Wacheni kujisifu na vitu vidogo vidogo. Msifuni Mungu kwa vitu vidogo vidogo. Lakini mkianza kujisifu wenyewe sababu ni watumishi, tafuteni mambo makubwa na hamyawezi. Kwa hivyo sisi si watumishi. Umesikia? Mimi ni mwana wa Mungu. Wangapi ni wana wa Mungu hapa? Mimi nimezoeleshwa na mdomo. Unajua umezoeleshwa na mdomo. Mdomo nimezoeleshwa, nikiwa mdogo, tangu nianza imani, nilizoeleshwa kuitwa mtumishi mpaka nimezoea. Sasa napigana na hilo neno. Nang'ang'ana nalo. Sababu nimezoea kuitwa mtumishi, mtumishi, mtumishi. Watu wakaona haya, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi mpaka sasa nimeona hiyo neno ni gumu. Sasa nimeanza kupigana nalo direct. Nasema wazi, mimi si mtumishi, mimi ni mtoto wa Mungu. Mnaambia, hello servant of God. Naambia, I'm not a servant of God, I'm a child of God. They talk to me as a child, not as a servant. Have respect.
Achana.
Mimi ni mtoto wa Mungu bwana. Watumishi wako, lakini mimi nawapa amri. Haleluya. Mimi si malaika. Malaika ni mtumishi tu. I'm a son of the living God. Na nyinyi mnasemaje?
Ya mwana wa Mungu bwana.
Nyinyi nani?
Mwana wa Mungu.
Nyinyi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa basi, haleluya.
Eh.
Kaa kama mwana wa Mungu, sio? Na ucheni uoga. Mwana wa Mungu hawi muoga. Alright? Mwana wa Mungu hawi.
Haikuwaoga.
Huwezi kuwa mwoga. Sababu unaogopa atakupeleka wapi? Nani ana uwezo kama Mungu? Alafu unaogopa nani?
Nani tena?
Nimuogope nani?
Ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Kwa hivyo mimi niko tayari kushiriki mateso yaliyompata Yesu Kristo. Praise be to God. Niko tayari. Oh, brother, tumekuwa na wewe. Sio umeona mimi niko tayari.
Ah, sorry.
Niko tayari. Oh brother, when I came here I was a rejected person. I was totally rejected. All right? But it didn't stop me. Unakumbuka the way they rejected me kabisa. Wakaambia watu wote kama nyinyi sasa hapa mko nyote, mwambiwe na pastor wenu msije hapa Sunday. Muambiwe kabisa. Ni pastor wenu anawaambia msikanyage huko Sunday. Kale kamejifanya ati nikamtumikia Mungu. Unajua wanajua kwamba tumikia Mungu. Na mimi sikuwa situmikii Mungu, mimi nilikuwa nasherehekea ufalme wetu. Alright. Tukaone Sunday katakuwaje? Katakuwa peke yake. Brother, uliona mwenyewe. Uliona vile Mungu alifanya. Aliyekuja kuona, aliyekuwa ameambiwa awe mjumbe wa kuambia watu wasiweko, alikuja baadaye kama saa 6 hivi kuangalia, kuchungulia ukoje.
Nashindwa kuingia.
Kulikuwa kumejaa mpaka mlangoni, watu ambao siwajui, sijawaona tena, including wewe. Yeah.
Kashangaa.
Kuna mtu mwingine naye alifanya nini? Pastor mwingine naye alisimama mlangoni kwake kanisani kwake mlangoni, akawaambia watu wote, leo mwaenda wapi? Manyatta.
Manyata.
Sasa washirika wake akija anawaambia ngoja wewe mpeleke Manyatta kama ajue nenda Manyatta. Wewe. Alafu wengine barabarani wakaja tu sijui kutoka wapi, nao wakaingia Manyatta. Ikajaa mpaka mlangoni, wakaja kuchunguza kwamba niko. Na mimi nilikuwa nimeanza peke yangu. Nilianza hivi. Nilikuwa hata mtu wangu umechelewa. Nikamwambia Kanyua, huyu ulikuwa umetangulia wewe nafikiri. Ulikuwa mbele kabisa peke yako hapo. Peke yako. Peke yako. Na nikamwambia Kanyua, cheza keyboard tuanze. Nikaanza wastahili peke yako, nyumba tupu kabisa. Bwana, nikamwambia tutafanya hivi leo mwanangu, na sababu ni mgeni. Nitakuwa ni sababu mpaka tuwe mko wawili, lakini nataka tuwe watatu. Nitakuwa nikifanya hivi. Nasema haleluya, nakaa chini nasema amen. Yesu ni Bwana. Amen. Nikamwambia nitafanya hivi. Lakini tuanze kwanza na kuabudu na kumtukuza Mungu. Wastahili Bwana, wastahili. Tukaimba, tukaimba. Nikaanza kuona mtu anaingia, mwingine ameingia, wengine siwajui wameingia, kina brother Waswa mimi siwajui, sina habari kina nani, wameingia tu, wameingia, wameingia. Mwisho pastor mwenyewe akaingia, Pastor Babu naye akaingia mwenyewe. Tukaanza ibada. Ilikuwa kubwa na nguvu na ni mahali ambapo walikuwa wameona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Hao walioambiwa wasije ni wale waliona irizi zikichomeka ambao ilikuwa zimeshinda kuwachoma.
Kweli.
All right? Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo don't fear. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Ndio brother, ndio brother, ndio brother, tuimbe. Ndio tuimbe. Ndio tuimbe brother. Unajua mimi nishaona. Nimwogope Bwana.
Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu na ni kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Basi brother, hata wakasema nini kukuhusu, hata nikwambie leo. Unajua wewe hujanijua vizuri, lakini hata waseme nini kukuhusu brother, Wakutishe wakutishavyo, Wakunyang'anye wakunyang'anyacho. Alright? Wakuoneshe hufai. Nakwambia hivi, ukisimama na neno la mteule, hakuna atakaye kuangusha. Hallelujah. I know what you are going through right now. Don't look at me like this. I know. Hallelujah. You are going through almost what I went through, but it doesn't matter. They cannot do anything to us. We are here to do it. We are here to stand with Christ. Hallelujah. Tell your sister, don't worry. We have examples of another man like us, and we are here now. Hallelujah. We are here now. You know, let me tell you. The day you chose to associate with me and you agree on the gospel of our Lord Jesus Christ, that's the day your trouble started. Mimi najua. The war started immediately. Because the moment you associate with the chosen of God, the war starts. Because the Pharisees cannot stand it. Hallelujah. Paul's war started with the Pharisees the day he chose to associate with the chosen one, Jesus Christ. And because you have chosen to work for Christ and not for a denomination, not for a group of polygamous people, not a group of oneness, not a group of two-ness, not a group of three gods, not a group of... You have chosen, no, I am going to stand with the word of God. You are going to be hated. That's why Paul was arrested. Paul was in prison. Why was he, Paul, arrested in prison? The Pharisees of all Pharisees, because he chose to hear the word of the chosen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwapi mmeipata? Paulo walimpenda sana, walimpa nguo ashikilie wakimuua nani? Stefano. Alikuwa ni wao. Walimpenda mpaka wakampa barua. Nisikilizeni wale ambao wamepigwa na mapigo kama hayo, na ni wengi hapa. Hata wewe ni mmoja wao. Wewe hapa. Wewe. Kweli urongo? You know, I can tell, naweza kuendesha hii service nikawaambia kabisa. I can tell you what is going on in your lives. Paulo walimpenda mpaka wakampa barua. Alright? Awe yeye ndiye kiongozi wa kwenda kuwashika wale wanaomwamini Yesu Kristo. Hallelujah. Alipokwenda akielekea, na yeye alikuwa shujaa. Yes. Lakini alipokutana na mteule, hallelujah, akamsikiza, akamuuliza wewe ni nani?
Yes.
Akauliza mteule, wewe ni nani? Yaani akamwambia Yesu Kristo, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni yule Yesu Kristo ambaye unamtesa. Alright? Lakini huwezi kufanya nini? Kupiga teke mchongoma. Alright? Sasa hiyo ni kipofu haoni. Na ashaanguka chini. Akaambiwa basi. Alipofika wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu Kristo kwanza ndio wa kwanza walimuogopa.
Yeah.
Alright. Wasema amefuata nini huku? Amefuata nini huku? Amekuja kujia. Lakini alipoongea wakasikia anaongea mambo ya yule mteule, yaani Yesu Kristo, wakamkubali. Haleluya. Wakamchukua. Oh, wakamwambia unakwenda kwa fulani yeye. Akiwa pale macho akarudi, si ndio? Kuanzia hapo sasa wale waliokuwa wakiambiwa ni wabaya wakawa ndio wazuri wake.
Yes. Amen.
Alright? Na wale waliokuwa wazuri wakawa ndio wabaya wake. Wakaanza kumshika na kumtesa na kumnyima. Paulo asingesimama kwenye sinagogi tena. Ati apewe kama Farisayo, aongee Farisayo. Hapana. Hapana, hakubaliwi tena, amefungiwa. Unafungiwa, huwezi kuenda pale. Wewe si Farisayo tena, umemkubali sauti ya nani? Ya mteule, kwa sababu umekuwa mteule, umekuwa mmoja wao, mmoja wao.
Nafurahi kusema mimi mmoja wao, mteule, mteule. Ninafurahi kusema mimi mteule. Wangapi wamebarikiwa kabisa leo? Wangapi wametambua? Hallelujah. Praise be to God. We have a voice. Yes, there is a voice from one who we should listen. We were told kabisa yeye ni mteule na ni mwanangu, msikilizeni yeye. Na ukitaka kuwa mteule na mwana wa Mungu mpaka umsikilize yeye. Kwa maana wote waliomwamini walipewa uwezo kuwa walipewa. Kwa hivyo ukiamini, je, kuamini nini? Kuamini kudhihirisha. All right? Praise to God. Tunajua na kuelewa na kufahamu. Mungu awabariki sana. Wangapi wako tayari kubeba mzigo sasa? Si mzito, mwepesi. Mwepesi kukataliwa tu. Kudharauliwa tu. Na anayekudharau mwenyewe hajui anadharau nini. Unasema msamehe, hajui wafanyalo eh?
Hawajui wafanyalo.
Wangelijua wewe ni nani, wasingelifanya hivyo. Lakini kwa vile ni vipofu, wameongozwa na vipofu, basi waache tu, usiwahukumu, waombee.
Yes.
Haleluya. Waombee. Mtu akikudharau, wewe mwangalie tu, mwambie sawa, nakubali. Nakubali. No, Mungu akubariki, mwambie Mungu akubariki na ubarikiwe sana, kwa sababu nyinyi hamjui laana,
Yes.
si ndio?
Hakuna.
Kwa sababu tunajua Mungu alibariki binadamu, huwezi laani binadamu. Ukilaani binadamu, una roho gani? Roho ya nani? Ya nabii mwingine? Na yule nabii alikwenda kutaka kulaani Balaamu, anataka kulaani watoto wa Mungu, si ndio? Hiyo roho iko ndani yako, na hiyo roho ni roho mbaya, mpaka hata punda anaweza kukuzuia njiani. Do not judge that you may not be judged. Praise be to God. Hallelujah. Hey, jamani, wangapi wanataka kumjua Yesu sasa? Wamekubali nimemjua Yesu. Wangapi wametaka kumjua zaidi na zaidi? Hivyo ndivyo alivyo. Na hii ndio huduma yetu brother. Alright? Ni huduma ya wateule ikianzishwa na mteule mwenyewe na akiendeleza kwa wateule wenzake. Alipowaambia mtakula nyama yangu na munywe damu yangu, hawakupata ufunuo. Sababu gani? Angewafunulia nyama yake ni nini na wafunulie damu yake ni nini, wangebaki. Lakini waliobaki waliwaambia, Aliwaambia I'm the bread. Yeye ndio damu, ndio ile bread. Na bread ni neno la Mungu, si? I am the word of God. Praise be to God. How many people are happy now? Let's stand up and thank God and worship Him. Bora zaidi
Amina.
ambayo ni ujumbe. Nini?
Ujumbe.
Ujumbe wa agano jipya.
Yes.
Wewe changanya, ukachukua divai ya kale ukaweka kwenye ngozi mpya, itapasuka. Na wale wamejaribu hivyo, imepasuka. Wamekuwa majina tu sasa, waaminiwa wa ujumbe jina tu. Haleluya! Kwa sababu wamejaribu kuchanganya, haichanganywi. Hii imeambiwa ni ujumbe.
Yes.
Ujumbe huu wa mteule ni ujumbe wa agano jipya.
Amen. Yes.
Na kile kimekataliwa ni agano jipya. Wacha niwaambie hivi, katika agano la kale mfalme wao na ufalme wanaotafuta ni wa Kidaudi.
Yes. Kidaudi,
Yes, ndio agano la kale, ufalme wa Kidaudi.
Wa Kidaudi.
Hata yeye alipokuja walimfananisha na ufalme wa Kidaudi, wakaanza kufanyia genealogy, haikulingana,
Wa Kidaudi. Genealogy. Wafika mahali
wakaitafuta wakaichanganyisha. Sababu sasa kwa Kiyahudi mtoto atoe kwa mama yake, atoa kwa baba, si ndio? Na Yusufu si baba yake.
ikakwama.
Haleluya. Wanajaribu kuilazimisha Yusufu ndiye baba ndio ipate ukoo wa Daudi. Hapana, hapana.
Alisema wale wanasema kabla Daudi I was, I am. Sasa how can you say ni uzao wa Daudi?
Yes.
Lakini hiyo ni agano lao la kale. Lazima waendelee nalo. Praise to God. Ndio maana walikataa agano jipya. Aliposema mimi sitokani na ukoo wa Daudi. Mimi natoka
Huko juu.
huko nilikotoka ni kwa baba, na baba yangu ni Mungu, na kwa hivyo natoka mbinguni na nitarudi mbinguni. Oh, wakamdhihaki. Balaa ikaanza. Haleluya. Sababu wanataka kumjaji na agano la kale. Na wewe ukitaka kunijaji na agano la kale, Mungu akubariki, endelea. Mimi ni mteule.
Yes.
Haleluya. Na mteule ameambiwa vipi? Hebrew 8:6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora. Sasa kama mteule alipata huduma iliyo bora, mimi nitakuwa na huduma gani? Haleluya. Ambayo ikiwa ni bora kwa kadiri, ubora wake ni kadiri, kuna kipimo.
Yes.
Kadiri ni kipimo.
People.
Kipimo chake ni ujumbe wa agano lililo bora. Na agano lililo bora tunajua limeanza na Yesu Kristo.
Yes, amen.
Si ndio? Kwa hivyo ni agano jipya.
Ah, ndio. Yes.
Agano la kale likuweko. Sema soma Biblia nini?
Yes.
Si ndio?
Kweli kabisa.
Alileta agano jipya. Bwana asifiwe sana. Mungu. Sijui kama mnanipata. Msiponipata mtanihukumu. Haleluya. Lakini mimi sihukumiwi. Kwangu hakuna hukumu. There is therefore no condemnation to them that love the Lord and are called according to his purpose. I am called according to his purpose. Brother, you can't judge me.
Kabisa.
You judge me, you are judging yourself. Hallelujah. Because me, I'm already judged. Hey, praise be to God. Hey, oh, watch this. Tunaamini huduma ya Bwana Yesu. All right. Na kwamba huduma hiyo inatosha kutuokoa na kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Yes.
Huduma ya Yesu Kristo ukiamini yote vile alivyosema, hear ye him, utaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Yes.
There is no question. Hautazunguka Kadesh Barnea. Hakuna. Hakuna. Hautakwama kwa ile mto wa Jordani.
Kwamba ya
Hautakwama. Hautakuwa unapita.
mapita.
Unapita. Sababu ni huduma ya kupita kwenye ukuta. Haleluya.
Yes.
Ukuta haupasuki.
Hakuna pita ndani.
Unajua kuna huduma ya maji yapasuke ndio upite. Kuna huduma ya kwamba ukuta haupasuki, unabaki pale pale lakini wewe unapita.
Umepita.
Oh, hapa wanaelewa hiyo. Ulimwengu utabaki vile vile, lakini wewe utapita.
Unapita. Yes.
Haleluya.
Amina.
Ulimwengu haubadiliki, unazidi kuharibika tu, lakini wewe unapita.
Yes.
Kwa sababu sio huduma ya kupasua tena, ni huduma ya kupita pasipopitika.
Yes. Amen.
How many believe this like me?
Amina.
Hallelujah. Praise be to God. Don't bring me huduma ya kupasua maji. Ya mpaka niulize una nini mkononi. Unajua ilikuwa ni huduma ambayo ni imani duni. Alright? Umeona vile Mungu amefanya na bado walalamika. Sasa daktari ameona vile Mungu amemfanyia. How does she have any right to complain anymore? Sasa kama ni huduma ya kupasua bahari, alright? Sasa hiyo atalalamika akifika Jordani.
Kweli.
Akiona Jeriko ukuta atalalamika.
Lalamika.
Aseme heri ningebaki pale pale. Lakini huduma hii si huduma ya
Yes.
kuna ukuta, kuna bahari, kuna mto, kuna nini. Sasa utapitaje? Usiniulize.
Yes. Najua.
Ninamjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana.
Oh, yes.
Wakolosai, Colossians 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Si atatuokoa, alituokoa.
Hey.
Kuna mambo alifanya tukaokolewa.
Yes.
Iliyobakia sasa ni wale Au wanafikiri wataokolewa. Mteule anajua nimeokolewa.
Nimeokolewa.
Hey. Nimekombolewa na Yesu aliyenihurumia. Hapo hapo ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, akombolewa, anakombolewa na damu ya Yesu. Kombo, akombo, na
Mwana wake kweli.
Praise to God. Na hii damu haimwagiki sasa. Kwa hivyo wewe kale kale kabla ya msingi ulimwengu kuwekwa, takuwa tayari alikuwa ashasulubiwa kwa ajili yako, ili kwa ajili ya hawa ambao hawaamini.
Yes. Hey. Yes.
Nanipata
Amina.
sister hapo pale, ulipona kansa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Haleluya. Lakini kwa ajili ya wale ambao waamini ilikubidi sasa ije ionekane ikipona sasa. Lakini ndio sababu hatuwezi kuringa nayo, sababu ilikuwa hata kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa alikuwa ameshaiponya, lakini kwa sababu wasioamini ili waone waamini.
Yes. Hey.
Praise be to God.
Amina.
Unanipata?
Amina.
Haleluya. Alafu unaenda kuringa nayo. Kitu kilifanyika kale kabla ya msingi, wewe umeletewa tu ndio uamini.
Hey.
Kwani Mungu, mimi naomba Mungu awarehemu wale ambao hawajapata ufunuo kabisa. Mungu tu awarehemu. We are only participating in this. Akaulizwa, na huyu amekuwa kipofu kwa sababu ni nani aliyetenda dhambi? Anasema hakuna dhambi iliyotendeka hapa, ni tu ili nguvu za Mungu zionekane, ndio akawa kipofu, ili akiona mjue nguvu za Mungu zipo. Praise to God. Sasa utaringa nini? Ati nimfanya kipofu akaona. Wewe umemfanya akaona namna gani? Kutoka wapi? Haleluya. Alikuwa amekusudiwa. Hey, kale kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa kwamba ataona.
Yes.
Wangapi wanafahamu hii maneno? Nataka muwe wangu, yaani muingie katika huduma ya Yesu Kristo kikamilifu, muwe waaminiwa kweli.
Amen.
Praise be to God. Tazameni Mungu wangu. Oh. Sasa huduma ya kudhihirisha Roho wa Mungu, hii huduma ya huyu mteule ilikuja kudhihirisha Roho wa Mungu miongoni mwa watu.
Amina.
Yule Mungu asiyeonekana aonekane. Na mteule wa leo anakuja kudhihirisha Roho wa Mungu ili yule Mungu asiyeonekana aonekane. Hallelujah.
Hey.
Praise to God.
Yes.
Ndio si wateule natuona hapa.
Amina.
Ndio naona mimi, ngoja niwaambie, sitaki kusema kwa sababu nikisema mtasema naringa, lakini hata nikiringa ni sawa. Sababu kuna nini? Haleluya. Unajua, mimi najua, nilipojua mimi ni mteule na nina hii imani ya kwamba nadhihirisha Roho wa Mungu. Ndio maana naweza kuambia jambo ambalo laonekana kama haliwezekani. Nikasema kwa sababu sio mimi kazi yangu ni kudhihirisha nguvu za Roho wa Mungu, zitadhihirika.
Amen.
Praise to God. Wangapi kuna hiyo imani?
Amen.
Praise to God. Na mnaogopa nini sasa? What do you fear? Why do you fear? Jesus Christ said, when I come, shall I find faith? Je, nikija nitakuta imani? Haleluya. Ndio, utaikuta mbona tuko.
Niko.
Tuko wachache lakini tuko ambao tunadhihirisha vile ambavyo ulidhihirisha imani ya kudhihirisha Roho wa Mungu yupo.
Tuko na fursa ipo. Yes.
Haleluya. Praise to God.
Amina.
Wangapi anajua hivyo sasa? Ukitembea, unajua mimi ni mteule. Haleluya. Uambiwi, wajua. Wajisikia.
Amina.
Haleluya. Sina haja ya kuambiwa mimi ni mwanaume. Ati mpaka nimuulize mimi ni mwanaume kwani? Mimi ni mwanaume kweli? Sasa nitaulizaje kama mimi ni mwanaume kweli? Mimi najijua, najihisi, najitambua. Praise to God. Haleluya. Oh, mimi ni mwanamke. Wewe hujui mwanamke?
Mpaka mimi nikwambie ni mwanamke? Wacha. Basi wewe si chochote. Labda ni transgender, ile inaitwa transgender. Labda wewe ni nduma kuwili, ndio maana hujui. Kama wewe ni unajijua, sikilizeni. Sema, nani anajua kwamba ni mteule hapa? Sema mimi ni mteule.
Mteule.
Mteule. Mteule. Nina furaha kusema mimi mteule. Ala, mbona hamsemi? Mteule. Mteule. Ninafurahi kusema mimi mteule. Ni kitu gani kinanifanya nisikie mimi ni mteule? Kwa sababu nimesikiza sauti ya mteule.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mimi sijasikiza sauti ya pastor au ya kanisa au ya group ya watu au ministers sijui wamecongregate mahali. They don't even know left from right. They have no idea about the message and the messenger. Hallelujah.
Yes.
Praise be to God.
Hey.
They have no idea the message and the messenger. Wameshika messenger badala ya kushika message. Hiyo mimi usiniingize huko, nitoe.
Hey.
I am not standing on the signboard.
I'm not
I am not going to stand on the signboard. Brothers and sisters, mimi sitasimama kwa signboard.
Ah, sasa ina kama inanielekeza wapi?
Hapana. Basi enda pale nje ukasimame pale kwa ile alama imesema huu ni ushirika wa huduma ya Yesu Kristo. Simame pale, mbona umekuja hapa ndani? Praise to God. Yes. Ningekungoja, ningekuona pale umekaa hapo. Unasema niko hapa, hapa ni huduma ya
Ndio nimesimama.
hapo nimesimama kwa huduma. Hapo ndio nimesimama. Huduma iko hapa. Praise to God. I am not going. Mimi nimekataa kusimama kwa signpost. Wacha wenzangu wasimame kwa signpost, watakutwa huko sababu signpost siku itakapotoka you will not know the way. Hallelujah. If you stand on the signpost, usinzie.
When it
Alright?
utaona.
Ukiamuka signpost imeondolewa, utajua kwenda waenda wapi. But me, I know the way because I am with the way and in the way.
Yes.
Hallelujah. And the way and in the way is our Lord Jesus Christ.
Yes.
Praise be to God. Hey, listen, I don't play around with these things. I'm telling you my faith, how I stand, so that you can understand what I believe.
Amen.
All right? And you, sikuambii sababu mimi naamini peke yangu, ni sababu ni ujumbe wa Bwana. Hallelujah.
Wa maisha ya daima.
Amesema mwenyewe, haleluya. Utaishi ukimtazama. Tazama, ishi sasa, tumtazame Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya.
Utaishi ukitazama.
1 Corinthians 2:12 inasema hivi, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. So usinihubirie mambo ya dunia. Hiyo ni yenu. Hubirianeni. Sababu mnataka kuonekana wema dunia? Hapana. Mimi roho mimi bali nilipokea roho atokaye kwa Mungu. Na huyu roho siwezi kumjua isipokuwa niangalie yule ambaye aliambiwa ako na hiyo roho kikamilifu.
Yes, amen.
Hallelujah.
Hey, amina.
Praise be to God. Yaani ukamilifu wa roho wote ulikuwa ndani yake.
Amen.
Sasa nitaangalia wapi? Nitaangalia Musa
Ah ah, wala Aroni.
au Haruni ambaye na dada yake wametengeneza mringa. Ati kuhani mkuu ni Haruni. No! Ukuhani wa Kiharuni ulikwisha na umekufulia mbali. Haleluya. Ukuhani mpya ni ukuhani ambao kuhani mkuu ana ila nguvu za Kimezedeki, yaani Yesu Kristo.
Eh.
Huyo ndiye kuhani wetu mkuu. Haleluya. That is our high priest.
High priest.
Praise be to God. We don't have any other high priest, Aaron, whoever. No. Tizama kapristi kengine kanaambiwa Bibi yako atatunga mimba. Anasema bibi, utaongea mpaka atakapozaliwa. Sasa huyo ni kuhani, mimi nimfuate?
Huwezi.
Si mnamjua ni kuhani gani huyo?
Unajua.
Alikuwa ndiye kuhani wa kuingia Holy of Holies wakati huo.
Holy of Holies. Wakati huo.
Uko Holy of Holies. Amin. Yuko Holy of Holies na Holy of the Holiest anamwambia kwamba mkeo atapata mimba.
Nani? Ishakuwa.
Akasema sasa hiyo ni kweli. Akaambiwa basi, kwa sababu wewe hata kusema usemi tena, because ukisema utadanganya watu, wewe mwenyewe umejidanganya. Kwa hivyo akitoka hapo
Kwisha.
anauliza umeona nini huko? Umeona nini huko bwana, tuelezee. Wewe umeenda Holy of Holies. Umekuwa bubu. Kwa kuna mmoja ambaye hata dakika ya mwisho, haleluya, alikuwa anaongea tu.
Yes. Yes.
Anamwambia wewe leo hii utakuwa na mimi paradiso. Promising somebody good things.
Yes.
Hallelujah.
Haya.
And niko kwa cross. We are going to die. And anakuambia don't worry.
Together.
Wewe will be together in paradise today. Sasa ni kuhani gani nataka ni awe kuhani wangu?
Aye. Yes.
Niambieni. Kuhani ambaye amevuka bahari ya Sham, ya bahari ya Red Sea, ndio bahari ya Sea.
Ya Sham.
Yeah, Red Sea. Akaona bahari ikikunjwa hivi na ikakunjwa hivi. Alright? Amevuka, amefika ng'ambo.
Eh.
Alright? Wamekaa mahali kambini. Wale maadui wamemalizwa wote. Hakuona hiyo?
Unaona?
Walikuwa na sanamu gani ya kufanya hayo mambo?
Eh?
Walikuwa na sanamu gani iliyowapitisha pale? Walikuwa na calf gani?
Hakuna.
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 Lakini anasema jamani, leteni dhahabu zenu,
Tena tengeze kitu ya kuona.
vipuli, akatengeza ng'ombe ya kuabudiwa. Na huyo mnasema
Haya.
ili ilionyeshwa mfano, nikaambiwa hawa makuhani wa aina hii usiwafuate. Kuna mahali wanafika wanakwama.
Wanakwama.
Lakini kuna mmoja ambaye hakwami, jina lake ni Yesu Kristo Bwana wangu.
Yes.
Haleluya. Hakukwama hata popote.
Hey.
Mimi naona raha sana nikisoma ati kwamba yuaenda anaahidi mtu.
Haya.
Alright? Alright? Na ameenda. Watu wanajua wameweka kaburini, yuko kuzimu.
Haya.
Haya. Huyu ni aina gani huyu? Yuko kuzimu. Siku ya tatu amefufuka.
Huyo.
Haya. Watu wamekaa hawamtarajii ataingia. Milango imefungwa, anapitia kwa ukuta.
Fu.
Huyu ndiye kuhani wangu.
Yes, huyo.
Sababu hizo nguvu naziona alizonazo hakuna mwingine amewahi kuwa nazo.
Yes.
Hata yule alikuwa na nguvu za kuita moto alikosea.
Eh. Alikosea. Alikosea.
Yes.
Eh.
Praise be to God. Si ni Elijah?
Elijah. Ukashuka.
Moto ukashuka ramba hiyo moto. Na asipojua kwamba wajua huyu hakuwa na uzima, alikuwa na kifo ndani yake. Akawakusanya wale wote akasema waua.
Wawawe.
Ingekuwa ni Yesu Kristo angesema pokeeni uzima.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Sababu aliambiwa pia yeye na wanafunzi wake, fanya kama Elijah, ita moto. Jamaa, wamalize hawa.
Imalize.
Wanacheza na wewe. Wewe uchezewi na mtu. Kama Elijah aliita moto, hata wewe ita moto. Praise be to God. When I talk about Jesus, I feel so nice.
Yes.
Because I've come to realize, nimekuja kutambua kwamba there is none like him.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, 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 hakuna. Sauti popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa Kama wewe si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu, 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 nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina gani? Kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa huduma hii ya Yesu Kristo imefunua mateso kwetu. Alright? Hatubebani na misalaba. Njia, sijui njia ya hatua ngapi, sijui. Hiyo sio mateso. Si magonjwa au sio mateso, sababu wanaoteseka, wanaopata magonjwa ni waaminio na wasioaminio. Kwa hivyo si mateso ya mwaminio, hapana.
Yes.
Mateso ya mwaminio ni kukataliwa.
Yes, ndio.
Dini zinakukataa. Alright? Wa manabii wa uongo na walimu wa uongo wanawakataa. Hayo ndio mateso yaliyompata, na hiyo sisi tukipata hayo kwetu ni nafuu, tuweza beba. Nani hawezi beba hiyo?
Yeah. Ah, hiyo tabeba.
Nira yangu ni nyepesi. Haleluya.
Ah.
Nira yake ni nyepesi sana. Kukataliwa tu. Ah, kataeni, mimi naenda. Nira hiyo tabeba. Haleluya. Kudhihakiwa. Kudhihakiwa, hiyo nira ni nyepesi.
Pesi.
Haleluya. Praise be to God. Hey, kuuawa kiroho, yani kunivunja moyo.
Moyo.
Wewe nivunje upendavyo. Hiyo ni nira nyepesi nitabeba.
Beba hiyo.
Ukiniona kesho nina bado hiyo nira yako haiwezi kunizuia.
Zi.
Ni nyepesi sana. Wajua ukibeba mzigo mzito waweza kushindwa kutembea. Lakini kama ni mwepesi, eh? Jamani, kama umebeba mobile ni nyepesi, utakosa kutembea. Mtu akuone ati oh Mungu, nimechoka jamani.
Anatembea.
Hata sijui nipumzike wapi. Nini? Ni hii mobile. Wewe mwendawazimu wewe. Utapeleka mahali ukapimwe akili. Haleluya. Huwezi choka na nira nyepesi. Ashaifanya iwe nyepesi kuambia hata mimi pia hiyo nira nilibeba.
Beba.
Nikataliwa, nikadhihakiwa, alright, nikauawa. Yes.
Yes.
Hata nikauawa. Lakini sisi tunauawa kiroho, tunavunjwa moyo kuambua nyinyi kwendeni. Who are you? Who are we? We are children of God. Come and see the power. Come and see the power of God in action. Hallelujah.
Yes. Amen.
Yeah. Unajua people expect me sababu nahubiri ati mimi si mwanadamu. Wewe, mimi mwanadamu tena mkali kweli. Na haiwezi niruhusu kukosa kuhubiri. Ati unikanyage kidole sababu mimi mwanadamu, nitakutia mbao. Kabisa, tena mbao nzuri sana. Ya moto, ya baridi, si ile baridi, ya moto. Sababu mambo ya kimwili ni mwili. Umedharau kimwili na kulia kimwili. Lakini ukidharau kiroho, najua ni shauri yako. Sababu unidharau mimi, wadharau roho ambaye yuko ndani yangu, na ni Yesu Kristo.
Basi ndio.
Hallelujah. Praise be to God. Watu wanasema oh, yule sasa yule pastor bana ni mkali. Sasa wataka niwe nini? Walipofanya mambo ya kimwili hekaluni walionyesha vipi? Chapwa viboko. Yes. Hallelujah. Wanabadilisha mambo yenu yabadilike, mambo yako. Unajua hii ni nyumba ya baba ile. Anasema kwetu hapa ubadilishe, ufanye duka na kuchapa.
Ah, biashara hapo.
Na kuchapa. Na usikubali mtu aharibu biashara zako. Brother, hadi kwa sababu wewe muokovu basi mtu aharibu biashara yako. Chapa.
Chapa. Eh, ala.
Mambo mengine haya. Lakini akija kiroho wewe mwambie in the name of our Lord Jesus Christ there is a power that will deal with you in the spirit.
Yes, in the spirit.
Praise be to God. Hallelujah.
Hayo mambo mengine ukiona yamekuzidi, geuka. Unajua mimi usemaje? Ushaona katoka kajeuri kale ambao ni kajeuri kwa sababu baba yake ana nguvu.
Eh.
Huwa kanatembea mbele lakini akiona mambo yamezidi.
Ah. Anajua mahali pa kwenda, kile mahali pa kujikinga.
Yo brother, nikuonyeshe vile mtu ufanya nini hapo nje. Simama hapo nyuma yangu. Mwambie, wewe nitakuonyesha cha mtema kuni, hebu njoo nipige sasa. Nitakuonyesha cha mtema kuni. Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Jaribu sasa.
Anajua mahali ya
Wewe nikiona unanizidi namleta.
narudi nyumbani.
Kwani si ni kazi yake ni kunilinda? Aniongoza popote
Nishikwe na
mkono wake. Basi ngoja tuendelee. Huduma ya ufunuo wa utakatifu. Yaani hii huduma ya Yesu Kristo ni huduma ya ufunuo wa utakatifu.
Hey, yes.
Sababu tumedanganywa miaka mingi na Mafarisayo na Masadukayo. Utakatifu ni nini? Ni nini? Lakini huduma hii imetufunulia 1 Peter 4:13. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, kudharauliwa, kuuawa, kudhihakiwa, kukataliwa, hiyo yote mateso hayo, furahini, be happy, furahi, usikae na huzuni, furahi, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Yes.
Hapo ndio utukufu wake unapatikana.
Amen.
Haleluya.
Unapatikana hapo.
Utukufu wa Yesu Kristo ulipatikana kwa kudharauliwa,
Eh.
kwa kutukanwa, okay, kwa kuuawa. Maana alifufuka, sasa utukufu ukaonekana. Ndio sasa. Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo unapodharauliwa, lakini kuna kitu nakuambia hivi, wakikudharau na yale mambo ambayo Mungu anafanya kupitia kwako hawawezi, wanadharau nani?
Dharau wanayafanya.
Wajinga. Wajinga. Sasa wewe angalia brother, tuwe na wewe pale. Tufike. Tuitishwe fare. Alright?
Yes.
Huna. Ni kulipia nilipe yangu. Alright?
Yes.
Alafu anza kunidharau kule mbele. Sasa wanadharau vipi na wewe ulikuwa fare huna?
Ilikuwa huna.
Tulipoitishwa fare alikuwa hauna. Si ndio?
Ni kweli wa mambo ulikuwa nayo na yako.
Lakini mimi nilikuwa na si yangu peke yake na yako pia. Alright? Unajua fare ni nguvu.
Eh, eh.
Si ndio? Ni nguvu za usafiri.
Ni nguvu.
Ya usafiri, ndio ni nguvu ya usafiri.
Nguvu ya usafiri.
Ya usafiri, Sababu bila fare huwezi safiri. Sasa kama hizo nguvu za usafiri na kuonyesha ninazo zangu na zako, wanadharau nini wewe?
Zako. Ah, basi.
Wewe mwenyewe huwezi hata kutoa nguvu za usafiri wa huu. Yaani Mungu, hizo nguvu za Kristo zinazofanya kazi, mimi nazidhihirisha, wewe huwezi.
Yes. Yes.
Wanadharau nini?
Ya nini? Achana na mimi.
Chana na mimi niendelee kudhihirisha. Alidharauliwa hivyo hivyo na hakujali.
Hakujali, aliendelea.
Na praise be to God.
Ah.
Hallelujah. Wangapi wanajua sasa wasiogope?
Amen. Yes.
Fear not.
Yeah.
You know, it's your Father's pleasure to give you the kingdom.
The kingdom.
Hallelujah. Let me tell you, if you are in Christ Jesus, all right?
Yes.
Na wewe umekubali kwamba wewe ni mteule kwa sababu ya kusikiza maneno ya mteule, hakuna jambo lisilowezekana.
Amina. Yes.
Kwa sababu hakuna ambalo kwa mteule haiwezekani.
Haiwezekani.
Sababu yule mteule wa kwanza miongoni mwa wateule wengi anakuangalia wewe udhihirishe uteule.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amina.
Ndio niliwaambia mimi naogopa sana wakati mtu mzima amesimama kanisani anatoa ushuhuda, wewe ni mtu, wewe ni mtumishi eh? Unajua watumishi wana shida.
Sawa.
Maana yake wana shida. Si ni watumishi na hawana uwezo.
Watumishi.
Yeah? Hawajapewa uwezo wa kuwa wana.
Mm.
Unasikia? Mtumishi ni mtu ambaye hajapewa uwezo wa kuwa mwana, yes.
Huwa
Lakini mwenye nyumba akisema wewe sasa, wewe kuanzia leo ni mwanangu, utumishi unabadilika unakuwa mwana wa Mungu.
umebadilika.
Sasa watumishi wana shida. Wanataka kuombea watu headaches. Alafu Sunday mtu anasema oh, nilikuwa naumwa na kichwa kanisani, nikaja Hapo mbele nikaomba kichwa kapona. Sasa wewe mtumishi, wewe ni kazi yako hiyo, maana yake ni vitu vidogo vidogo. Na hao unawaombea pia ni watumishi wenzako. Kwa hivyo ombeaneni kuumwa na kichwa. Lakini hapa sisi ni wateule. Kama kuna jambo zito kwa mteule, tunadili nalo, kwa sababu tunamwambia mteule wa kwanza miongoni mwa wateule kwamba hapa mpaka padhihirike sisi ni wateule.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God.
Amina.
Ndio maana we deal with those big things. Ukiniambia una headache nitakwambia kunywa maji au ni dengue fever. Enda ukanywe majani ya nini? Ya mpapai.
Nayo hiyo imekutatiza.
Yes. Yeah. Lakini unajua mimi siwezi, mtoto wangu hawezi tembea. Amekaa, amekuwa, amefika umri kutembea hawe. Unajua hii ni kubwa hii. Hii ni kubwa. Hii nakumbuka Petero akitembea pale, akiona watu wenye wanaumwa na vichwa ni wengi, lakini akatafuta yule ambaye ameshindwa kutembea, adhihirishe nguvu za Mungu kwamba zina kazi kubwa sana. Haleluya. Sasa amka utembee.
Tembea.
Amka utembee. Haleluya. Wacheni kujisifu na vitu vidogo vidogo. Msifuni Mungu kwa vitu vidogo vidogo. Lakini mkianza kujisifu wenyewe sababu ni watumishi, tafuteni mambo makubwa na hamyawezi. Kwa hivyo sisi si watumishi. Umesikia? Mimi ni mwana wa Mungu. Wangapi ni wana wa Mungu hapa? Mimi nimezoeleshwa na mdomo. Unajua umezoeleshwa na mdomo. Mdomo nimezoeleshwa, nikiwa mdogo, tangu nianza imani, nilizoeleshwa kuitwa mtumishi mpaka nimezoea. Mpaka sasa napigana na hilo neno. Nang'ang'ana nalo. Sababu nilizoea kuitwa mtumishi, mtumishi, mtumishi. Watu wakaona haya, huyu ni mtumishi wa Mungu. Lazima mtumishi. Mpaka sasa nimeona hiyo neno ni gumu. Sasa nimeanza kupigana nalo direct. Nasema wazi, mimi si mtumishi, mimi ni mtoto wa Mungu. Naambia, hello servant of God. Naambia, I'm not a servant of God, I'm a child of God. They talk to me as a child, not as a servant. Have respect.
Wachana.
Mimi ni mtoto wa Mungu bwana. Watumishi wako, lakini mimi nawapa amri. Haleluya. Mimi si malaika. Malaika ni mtumishi tu. I'm a son of the living God. Na nyinyi mwasemaje?
Ya mwana wa Mungu bwana.
Nyinyi nani?
Mwana wa Mungu.
Nyinyi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa basi. Haleluya. Kaa mwana wa Mungu, sio? Na usini uoga. Mwana wa Mungu hawi muoga. Alright? Mwana wa Mungu hawi.
Hayo waoga.
Huwezi kuwa muoga. Sababu unaogopa atakupeleka wapi? Nani anaongoza kama Mungu? Alafu unaogopa nani?
Nani tena?
Nimuogope nani? Sijui nyimbo gani inakuja kichwani inapotea. Ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? E Bwana ni ngome yangu, kimbilio. Hizi kitu sasa inakuja kwenye kichwa. Ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Kwa hivyo mimi niko tayari kushiriki mateso yaliyompata Yesu Kristo. Praise be to God. Niko tayari. Oh, brother, tumekuwa na wewe. Sio umeona mimi niko tayari.
Ah, sorry.
Niko tayari. Oh brother, when I came here I was a rejected person. I was totally rejected. All right? But it didn't stop me. Unakumbuka the way the day they rejected me kabisa. Wakaambia watu wote kama nyinyi sasa hapa mko nyote, mwambiwe na pastor wenu msije hapa Sunday. Muambiwe kabisa ni pastor wenu anawaambia msikanyage huko Sunday. Kale kamejifanya ati nikamtumikia Mungu. Unajua wanajua kama tumikia Mungu. Na mimi sikuwa situmikii Mungu, mimi nilikuwa nasherehekea ufalme wetu. Alright. Tukaone Sunday katakuwaje? Katakuwa peke yake. Brother, uliona mwenyewe. Uliona vile Mungu alifanya. Aliyekunivunja moyo.
Kuona aliyekuwa ameambiwa awe mjumbe wa kuambia watu wasiwepo, alikuja baadaye kama saa 6 hivi kuangalia, kuchungulia ukoje.
Ashindwa kuingia.
Kulikuwa kumejaa mpaka mlangoni, watu ambao siwajui, sijawaona tena, including wewe. Yeah.
Akashangaa.
Kuna mtu mwingine naye alifanya nini? Pastor mwingine naye alisimama mlangoni kwake kanisani kwake mlangoni, akawaambia watu wote, leo mwaenda wapi? Manyatta.
Manyata.
Sasa washirika wake akija anawaambia ngoja wewe mpeleke Manyatta kama ajue nene Manyatta. Wewe. Alafu wengine barabarani wakaja tu sijui kutoka wapi, nao wakaingia Manyatta. Ikajaa mpaka mlangoni, wakaja kuchunguza kwamba niko. Na mimi nilikuwa nimeanza peke yangu. Nilianza hivyo. Nilikuwa hata mtu wangu umechelewa. Nikamwambia Kanyua. Huyu ulikuwa umetangulia wewe nafikiri. Ulikuwa mbele kabisa peke yako hapo, peke yako. Peke yako na nikamwambia Kanyua, cheza keyboard tuanze. Nikaanza wastahili peke yako, nyumba tupu kabisa. Bwana, nikamwambia tutafanya hivi leo mwanangu, na sababu ni mgeni. Nitakuwa ni kwa sababu mpaka tuwe mko wawili, lakini nataka tuwe watatu. Nitakuwa nikifanya hivi. Nasema haleluya, nakaa chini nasema amen. Yesu ni Bwana. Amen. Nikamwambia nitafanya hivi. Lakini tuanze kwanza na kuabudu na kumtukuza Mungu.
Astahili.
Hey, wastahili Bwana, wastahili. Tukaimba, tukaimba. Nikaanza kuona mtu anaingia, mwingine ameingia, wengine siwajui wameingia, kina brother Waswa mimi siwajui, sina habari kina nani wameingia tu, wameingia, wameingia. Mwisho pastor mwenyewe akaingia, Pastor Babu naye akaingia mwenyewe. Tukaanza ibada ilikuwa kubwa ya nguvu na ni mahali ambapo walikuwa wameona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Hao walioambiwa wasije ni wale waliona irizi zikichomeka ambao ilikuwa zimeshinda kuwachoma.
Ichomeka kweli.
Alright? Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo don't fear.
Yes.
Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Njoo brother, njoo brother, njoo brother tuimbe. Njoo tuimbe. Njoo tu tuimbe brother. Unajua mimi nishaona. Nimwogope. Bwana.
Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu na ni kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Basi brother, hata wakasema nini kukuhusu, nataka nikwambie leo. Unajua wewe hujanijua vizuri, lakini hata waseme nini kukuhusu brother, Wakutishe wakutishavyo, wakunyang'anye wakunyang'anyacho, alright, wakuoneshe hufai. Nakwambia hivi, ukisimama na neno la mteule hakuna atakaye kuangusha. Hallelujah. I know what you're going through right now. Don't look at me like this. I know. Hallelujah. You are going through almost what I went through, but it doesn't matter. They cannot do anything to us. We are here to do it. We are here to stand with Christ. Hallelujah. Tell sister, don't worry. We have examples of another man like us, and we are here now. Hallelujah. We are here now. You know, let me tell you. The day you chose to associate with me and you agree on the gospel of our Lord Jesus Christ, that's the day your trouble started. Mimi najua. The war started immediately. Because the moment you associate with the chosen of God, the war starts. Because the Pharisees cannot stand it.
Hallelujah. Paul's war started with the Pharisees the day he chose to associate with the chosen one, Jesus Christ. And because you have chosen to work for Christ and not for a denomination, not for a group of polygamous people, not a group of oneness, not a group of two-ness, not a group of three gods, not a group of... You have chosen, no, I am going to stand with the word of God. You are going to be hated. That's how Paul was arrested. Paul was in prison. Why was Paul arrested and imprisoned? The Pharisees of all Pharisees, because he chose to hear the word of the chosen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwapi mmeipata? Paulo walimpenda sana, walimpa nguo ashikilie, wakimuua nani? Stefano. Alikuwa ni wao. Walimpenda mpaka wakampa barua. Nisikilizeni wale ambao wamepigwa na mapigo kama hayo, na ni wengi hapa. Hata wewe ni mmoja wao. Wewe hapa. Wewe. Kweli urongo? I can tell, naweza kuendesha hii service nikawaambia kabisa. I can tell you what is going on in your lives. Paulo walimpenda mpaka wakampa barua. Alright? Awe yeye ndiye kiongozi wa kwenda kuwashika wale wanaomwamini Yesu Kristo. Hallelujah. Alipokwenda akielekea, na yeye alikuwa shujaa. Yes. Lakini alipokutana na mteule, hallelujah, akamsikiza, akamuuliza wewe ni nani?
Yes.
Akauliza mteule, wewe ni nani? Yaani akamwambia Yesu Kristo, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni yule Yesu Kristo ambaye unamtesa. Alright? Lakini huwezi kufanya nini? Kupiga teke mchongoma. Alright? Sasa hiyo ni kipofu haoni. Na ashaanguka chini kule. Akaambiwa basi. Alipofika wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu Kristo kwanza ndio wa kwanza walimuogopa. Alright. Wanasema amefuata nini huku? Amefuata nini huku? Amekuja kujia. Lakini alipoongea wakasikia anaongea mambo ya yule mteule, yaani Yesu Kristo, wakamkubali. Haleluya. Wakamchukua. Oh, wakamwambia uliambiwaje kwa fulani yeye. Akiwa pale macho akarudi, si ndio? Kuanzia hapo sasa wale waliokuwa wakiambiwa ni wabaya wakawa ndio wazuri wake.
Amen.
Alright? Na wale waliokuwa wazuri wakawa ndio wabaya wake. Wakaanza kumshika na kumtesa na kumnyima. Paulo asingesimama kwenye sinagogi tena. Ati apewe kama Farisayo, aongee Farisayo. Hapana. Hapana, hakubaliwi tena, amefungiwa. Unafungiwa, huwezi kuenda pale. Wewe si Farisayo tena. Umemkubali sauti ya nani? Ya mteule, kwa sababu umekuwa mteule. Umekuwa mmoja wao, mmoja wao. Ninafurahi kusema mimi mmoja wao. Mteule, mteule. Ninafurahi kusema mimi mteule. Wapo wabarikiwa kabisa leo. Wapo wametambua. Hallelujah. Praise be to God. We have a voice. Yes, there is a voice from one who we should listen. We were told kabisa yeye ni mteule na ni mwanangu, msikizeni yeye. Na ukitaka kuwa mteule na mwana wa Mungu mpaka umsikilize yeye. Kwa maana wote waliomwamini walipewa uwezo, walipewa. Kwa hivyo ukiamini, je, kuamini nini? Kuamini kudhihirisha. All right? Praise to God. Tunajua na kuelewa na kufahamu. Mungu awabariki sana. Wangapi wako tayari kubeba mzigo sasa? Si mzito, mwepesi. Mwepesi kukataliwa tu. Kudharauliwa tu. Na ni kudharau mwenyewe hajui anadharau nini. Unasema msamehe, hajui wafanyalo eh?
Hawajui wafanyalo.
Wangelijua wewe ni nani.
Wasingelifanya hivyo, lakini kwa vile ni vipofu, wameongozwa na vipofu, basi waache tu, usiwahukumu, waombee.
Yes.
Haleluya. Waombee. Mtu akikudharau, wewe mwangalie tu, mwambie sawa, nakubali.
Kwa nini?
Nakubali tu. No, Mungu akubariki, mwambie Mungu akubariki na ubarikiwe sana, kwa sababu nyinyi hamjui laani,
Yes.
si ndio?
Hakuna.
Kwa sababu tunajua Mungu alibariki binadamu. Huwezi laani binadamu. Ukilaani binadamu una roho gani? Roho ya nani? Ya nabii mwingine? Na yule nabii alikwenda kutaka kulaani Balaamu. Anataka kulaani watoto wa Mungu, si ndio? Hiyo roho iko ndani yako. Na hiyo roho ni roho mbaya mpaka hata punda anaweza kukuzuia njiani. Do not judge that you may not be judged. Praise be to God. Hallelujah. Hey, jamani, wangapi wanataka kumjua Yesu sasa? Wamekubali nimemjua Yesu. Wangapi wametaka kumjua zaidi na zaidi? Hivyo ndivyo alivyo. Na hii ndio huduma yetu. Alright? Ni huduma ya wateule ikianzishwa na mteule mwenyewe na akiendeleza kwa wateule wenzake. Alipowaambia mtakula nyama yangu na munywe damu yangu, hawakupata ufunuo. Sababu gani? Angewafunulia nyama yake ni nini na wafunulie damu yake ni nini, wangebaki. Lakini waliobaki waliwaambia.
Waambia wazi wazi.
Aliwaambia I'm the bread. Yeye ndio damu, ndio ile bread. Na bread ni neno la Mungu, si? I am the word of God. Praise be to God. How many people are happy now? Let's stand up and thank God and worship Him.